Naomba ukaniitie mume wako tena sasa hivi. Maana kashanizungusha sana kuhusu kodi yangu. Hapa sitoi mguu.
Mimi masuala ya kodi hayanihusu.
Haya kuhusu wewe, lakini wewe ndo unaishi na bwana ndani. Si unanielewa? Sijui bwana sijui mume wako, mtajua wenyewe mimi ya sasa hivi.
Pole pole nitakuitia.
Sitoi. Wewe pole pole wapi bwana, kuna watoto tunawasomesha sisi, tunawategemea hizo hela za kodi. Kama vipi? Naombeni mtoe vitu vyenu vyote humu ndani. Tena msinichanganye kabisa. Msinyanyue vyako tu vishalala.
Maisha ya mjini haya rafiki yangu
Maisha ya mjini bwana wapi wewe? Fanya utoke kwa mtoto yangu.
Sasa mama umekuja na maneno mengi rafiki yangu.
Maneno mengi mimi kaka na mabibi tuone vyombo mvieke hapo na kwa chumba changu.
Mambo yameenda ndivyo sivyo. Najua nilikuahidi leo lakini mambo yameenda ndivyo sivyo. Sawa dadangu.
Mimi hainihusu kakaangu. Wewe fanya miguu mirefu kama mitabachani. Nitakuonyesha timbwili hapa na kwa watoto watanishangaa.
Wewe hujawahi kupanga kwanza?
Nishawahi.
Nakwambia nitakutafutia hela yako.
Nimechoka. Kila siku unaniambia na kuvumilia. Leo nimekuja hapo na sina kumzungusha. He, jamani vipi? Hamjanisaidia hata mchanga. Hata tofali hata moja hamjatoa.
Mimi kodi yako leo nakupa.
Ndio nipe.
Basi nisubiri hapo kwanza.
Nasubiri.
Subiri kwanza naenda chooni kwanza.
Nashukuru.
Dada leo atakaa mno hapa. Hamna cha kodi, hamna cha mimi mwenyewe sina hela. Sio kwamba sitaki kulipa, sina kitu. Sasa leo atakaa huyo leo huyo. Wewe mpigie simu wife hapo. Afunge mlango aondoke zake. Wife. Funga mlango ondoka, mwache dada akae hapo, mimi naondoka zangu saizi.